Kwa jina naitwa ASP Hashim Abdalla, ni afisa usalama wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Nimekuja hapa at least kutoa darasa mkoani Singida baada ya kuona changamoto baadhi ya maeneo ya masuala ya ulinzi viwanjani. Moja kubwa mazingira ya uwanja ambao yanaonyesha ni utaratibu gani japokuwa sio rafiki na jinsi gani tulinde. Kwa hiyo nimekutana na watu wa stewards, vijana wa mkoa huu wa Singida, nimekutana na afisa usalama wa mkoa, nimekutana na afisa usalama wa klabu, watu wa N-Card pamoja na chama cha mpira wa miguu pamoja na wawakilishi wa jeshi la polisi kwa ajili ya kuzungumza utaratibu mzima wa jinsi ya kulinda mpira uwanjani. Changamoto moja kubwa ni swala la kulinda mechi official, wachezaji players pamoja na VIP. Tumeona kuna mechi iliyopita ya Singida United na Prison, tuliona msongamano mkubwa ukiwa pamoja na wenyewe walinzi, yani stewards, wametengeneza njia ya watu kupita katikati wachezaji wakipeana mikono wakishangilia kitu ambacho hakiruhusiwi kwa mujibu wa utaratibu. Nyinyi wenyewe ni washuhuda, hata jana mliona walikuwa wengi wamejazana. Na taratibu nyingine za uwanjani ndani ya pitch, tunasema ndani ya pitch kuwepo na mechi official tu pamoja na waandishi wa habari wenye kamera ambao watakaa nyuma ya magoli. Lakini tumeona hata katibu wa chama, katibu si wa timu hahusiki na sehemu ya pati ya mchezo wakiingia ndani ya technical bench. Kwa hiyo hilo nalo ni moja ya elimu na changamoto ambazo tumeziona, nataka tujitahidi kuziondoa. Jengine tunataka tulisema kwamba vile vile jeshi letu la polisi kuhusika na masuala moja kwa moja ya uwanjani, kwamba silaha haziruhusiwi uwanjani za moto ndani ya pichi au zikizagaa zitakaa sehemu maalum kwa ajili ya pale ambapo zitakapohitajika kutumika zitatumika. Vile vile uniform, tumesema mchezo wa amani hatuhitaji kutishana. Chombo cha jeshi la polisi vitakuwepo, wale ambao wanavaa kiraia wataendelea na shughuli zao za kulinda amani, zile uniform zitakaa sehemu maalum. Anaweza akawa wale stewards hata ni jeshi la polisi wakafanya kazi za stewards. Na haruhusiwi mtu yote anaruhusiwa kufanya kazi za stewards ili mradi uniform zisiwepo. Kwa hiyo ni elimu ambayo na changamoto maeneo tumeyatoa na ni elimu, na nimshukuru afande wangu RPC wa mkoa, yote hayo ameyapata, amekutana na watu wa N-Card kuona changamoto za uwanja na naamini watafanya vile ambavyo mpira unataka. Labda nitoe rai kubwa kwamba tunaposema swala la ulinzi, swala la ulinzi wa nchi nzima, sio la Singida United peke yake. Tunaposema tunalinda amani, tuwalinde Dodoma Jiji, tuwalinde Singida, tuwalinde Mbeya City, tuwalinde yoyote anayekuja kucheza na Singida United. Tumlinde yeye hata kama amemisbehave mchezaji wa timu hiyo, amefanya tatizo au refa kaenda kinyume na utaratibu, kafanya kosa, lakini tunapaswa tumlinde akiwa salama na atoke salama.